Okay, mzigo unaanzia ukituonyesha katika jiji la Nigeria, jiji lenye neema kweli kweli. Sasa mzigo kwenye utangulizi inaonekana bidada alikuwa amepumzika zake. Sasa mida ya kufanya kazi imefika, ilibidi amke haraka haraka na jiandaa ajiweke sawa na furaha kweli kweli baada ya kuwa ameamka salama, ni jambo la kumshukuru Mungu. Sasa achana na huko, tunakuja huku tuna mzee fulani ambaye ana jina kwa Chuku, yuko zake anaazima hela ili aweze kumfanyia surprise mtoto wake ambaye anaitwa kwa Chioma, hivyo aweze kupata furaha. Alikuwa amemahidi mtoto wake kwamba anataka kumpeleka nje ya nchi kwa maana ya Canada. Sasa mtoa mikopo alipokea simu akasema okay sawa, aje tu nitamhudumia, ina shida. Sasa mzee naye kuchukua muda akawa amefika hapo kwenye ofisi, anafika pale anasema wewe ndio mzee Joku, karibu sana, karibu sana. Anakaribishwa namna hiyo ili aweze kuhudumiwa, maana alikuwa amekuja kuchukua mkopo wa hela. Sasa sekretari ibidi aagizwe kwenda kuchukua mkataba ili mzee huyo kabla ya kupewa hela inabidi asaini mkataba. Anauliza, si unajua sheria? Asema ya nafahamu. Basi sawa, kama unazifahamu hebu leta hizo nakala zote tuweze kusaini, mambo yaweze kuendelea. Sema haina shida, mimi nitapambana, nitarudisha hiyo hela kwa muda tu ambao nitakuwa tumekubaliana. Basi sawa, ilibidi ampige simu sekretari aweze kuleta mkataba ili mzee aweze kujaza chap chap aweze kupata hela. Sekretari naye hakuchukua muda, ndio huyo analeta mkataba ili mzee aweze kusaini mkataba huo aweze kupata pesa hizo za mkopo. Na wakumbusha, mkopo mkopo mkopo, I say kitu mkopo ni kitu kibaya sana. Watu wanaipenda sana ile wanaita kwamba kausha damu. Je, wewe ushawahi kukutana nacho hiki kausha damu? Sasa ili uweze kupata, tukaa na mimi tuweze kuanza mzigo pamoja. Sasa mzigo wenyewe unaanzia hapa ambapo anaonekana bidada ambaye anaenda kwa jina la Chioma yuko anawasiliana na baba yake ambaye anaenda kwa jina la Chuku. Sasa wanawasiliana, akamwambia mwanangu, nisikilize, nimeshapata ile hela ambayo nilikuwa nimekuahidi kwamba nataka nikufanyie surprise kwa maana ya kwenda nje ya nchi Canada. Akasema kweli baba? Sema okay sawa, basi sasa nitakuja tuzungumze tuone tunaenda lini. Sasa baada ya muda kadhaa tunaona mambo mengine ambaye yeye bwana maisha yake ni ya kupambana. Si unajua vijana wenyewe inabidi tupambane tutafute hela. Inafika asubuhi anaangalia muda sema Mungu wangu mbona nimechelewa? Anastuka sema hiyo jamani jamani jamani. Huyo jamaa anaenda kwa jina la Jamali. Baada ya kuwa amestuka usingizini alijiandaa chap chapu na kumwambia jamaa, sasa vipi rafiki yangu, mbona hujaniamsha na unajua nimechelewa kazini jamaa yangu. Jana nilikuwa nimechoka. Sema hebu nisamee bwana. Wewe mwenyewe unajua inabidi uwahi kazini, sasa unalaje hivyo jamaa? Akasema nimepitiwa mwanangu, nilipea kunishtua. Sema basi sawa, kwa hiyo umeamua kujiweka mbali na mimi, si ndio hivyo? Nisika jamaa bila nisikize jamaa yangu, unasikia? Ukumbuke inabidi tufanye kazi kwa sababu tunadaiwa. Sasa bidada ambaye anaitwa kwa Chioma alikuja kwa baba yake, wako wanajadili kwamba tayari nimeshapata hela, kwa hiyo siku ya kesho inabidi tuende tukachukue hela, afu then utasafiri kwenda Canada. Sasa siku ya kesho ilipofika, baba yake alimchukua Chioma waweze kwenda sehemu pale ambapo baba yake alikuwa tayari amesha saini mkataba, hivyo alikuwa amesubirishia tu aweze kuja kuchukua hela then waweze kusepa zao nje ya nchi Canada kwa ajili ya kula bata. Wazazi mnatupenda sana, lakini kuna mambo kidogo yanaenda sio vizuri. Sasa mzee anafika maeneo pale, anapiga simu kwa wale watu ambao tayari ameshachukua hela, ndo hao simu haipokelewi, anagonga mlango wala haufunguki. Sasa anaonekana kijana mwingine ambaye anaenda kwa jina la Mark, anafika pale anasema vipi? Mbona mlango? Sielewi, ibidi amuulize nisikize, vipi? Wewe ndio unaishi hapa? Sema, ya mimi ndo naishi hapa. Wewe ndio umeshapanga chumba? Anasema ndio. Wewe uko unaishi hapa? Sema, wameshaondoka muda mrefu, kila kitu hapa mimi ndo namiliki. Kweli? Sema, basi sawa, ingia karibu. Mzee hapo ndo akili kaanza kumrudi. Sasa mtoto wake ambaye Chioma anaanza kumlaumu. Sema baba, tayari nishakwambia hapo ndo hivyo. Wenye dimbi tayari ameshaelewa kwamba mzee ameshalizwa, ameshapigwa na kitu kizito. Sasa achana hapo, tunakuja kwa jamaa ambaye kwa jina la Chamali. Jamali huku yuko zake anafanya kazi ya kuhudumia watu wanaokuja kuenjoy bar. Sasa bidada ambaye kwa Chioma alikuja kwa marafiki zao ambaye anaenda kwa jina la Maviani pamoja na bidada mwingine wako zao wanapiga story hapa, sema baba yangu amesulumiwa hela, yani ameshasaini mkataba, yani najisikia siko vizuri. Wanamtuliza namna hiyo, wanampa faraja. Ndivyo alivyo maisha jamani, ndio kausha damu ilivyo. Sasa baada ya siku kadhaa mzee yuko zake mtaani anatembea, ghafla anaona gari inasimama maeneo hapo, sema nisikilize, muda umeshafika kulipa hela, kwa hiyo inabidi ulipe hela then maisha yaweze kuendelea. Mzee wanakwambia sisi hatutaki kugombana na wewe, hebu panda kwenye gari tuende. Wanakwambia mzee ilibidi asukumizwe kwenye gari ili waweze kusepa naye kwa ajili ya kwenda kudaiwa ile hela ambayo alikuwa tayari ameshaikopa. Sasa bidada mtoto Chioma anapokea taarifa kwa baba yake tayari huko ameshashikiliwa. Kwa hiyo bidada naye hana hamu, ilibidi ana haa kweli kweli, ilibidi afike maeneo ambapo alikuwa ameitwa aweze kuona anafanyaje. Anafika maeneo hayo na ongea sema, samahani, mimi ndo mtoto wake na Mr. Joku, nimekuja hapa tuweze kuona tunafanya. Sema yeye akamwambia jamaa, akamwambia hey, nakusikiliza, hebu ongea, vipi umekuja na hela? Sema sijaja na hela. Sasa bidada baada ya kuwa amefanikisha kumtoa babake kule, licha ya kuwa hajalipa hela, alimleta babake huko nyumbani, lakini ilibidi amtafute nesa aweze kumwangalia babake kama afya yake iko vizuri. Si unajua alikuwa ameshikiliwa hivyo. Nesa akasema afya yake ni njema, Kwa hiyo wakampa dawa kwamba atakuwa anatumia dawa hizi, na nesi akawa amewasaidia namna hiyo, na mzee akasema najisikia niko vizuri, huenda nitakuwa vizuri. Sasa achana na huko, tunakuja upande mwingine, tunaona Jamali pamoja na rafiki yake wako wanaongea, sema jamani, tunatafuta hela sisi hizi hela tunazipata namna gani? Sema nisikilize rafiki yangu, inabidi tupambane kwenye kazi ambayo tunafanya, najua ipo siku tutafanyaje, tutafanikiwa na mambo mengine yataendelea. Ingawa tunaishi maisha magumu, lakini naamini Mungu atabless. Kwa hiyo tuzidi kupambana, tusitumie tu hela vibaya vibaya, tujali bajeti na mambo mengine yatakuwa sawa. Sasa upande wa Chioma anakuambia hana raha, anawaza namna gani ya kumsaidia baba yake aweze kulipa kile kiasi cha hela ambacho ameshaingizwa mkenge kwa maana ya kutapeliwa. Kwa hiyo mzee wanakuambia hana hili wana lile. Sasa Chioma baada ya siku kadhaa amepoa zake pale, na rafiki zake wanakuja kumtembelea na wakaona wamedamshi kweli kweli namna hiyo, na wanafurahi kinoma noma. Wanafika pale wanachukua siti wanakaa. Akamwambia Chioma, vipi, mbona kama vile huna furaha? Akamwambia siwezi kuwa na furaha, si unajua baba yangu ndio hivyo anadaiwa hizo hela. Yaani nawaza nitazitoa wapi hela za kuweza kumsaidia baba yangu at least tuweze kurudisha madeni. Maana wale watu yani na wasiwasi. Kwambia Chioma, nisikilize, najua uko stressed. Sasa leo tumeenda kukuchukua kidogo tuweze kukaa sehemu uweze kurefresh mind. Akasema kweli rafiki zangu? Nisema ndio. Kwa wewe nenda jiandae, tuende zao huko tukale maisha kidogo ili akili yako ikurudi. Sasa tunaona upande mwingine, tunaona mzee fulani ambaye anaenda kwa jina la Arthur, yuko maeneo fulani, yuko anapata lunch kwa maana chakula cha usiku. Nakwambia mzee huyo anaagiza, ana enjoy kweli kweli maisha yalivyo, tafuta hela uweze kuenjoy namna hiyo. Kwa hiyo mzee hela shaitafuta, ndio maana kula maisha na nakula kile kitu ambacho nakihitaji. Achana nao sasa. Tunaona bidada ambaye anaenda kwa Chioma pamoja na marafiki zake wameingia maeneo hayo na yule mzee baada ya kuwa ameona, nakwambia moyo ulistuka kweli kweli, akasema Mungu wangu, mbona watoto wale kama vile moyo umedunda chapu. Sasa Chioma anafika pale anapewa anatamani kununua chakula gani, anaangalia inabidi waagize chakula gani ambacho anaenda kula. Sasa yule mzee akasema vipi wao wanakuja hapa kila siku? Jamani, mimi nakwambia hapana, hawaje leo ndo nimeona tu amekuja. Sema okay sawa, hebu wahudumie kwanza afu then utarudi. Wanakwambia mzee tayari ameshaona. Sasa akina Chioma tayari wameshapata chakula, lakini mzee akamwagiza yule mhudumu akamwambia, samani, hebu kaniitie yule ambaye amevaa gauni fulani hivi kama la orange hivi, kwa hiyo niweze kuongea naye. Na yule mhudumu alifika pale akamwambia Chioma, unaitwa na yule mzee ambaye amekaa pale. Kwa sababu mimi ndio. Chioma naye hakuwa na haya, ilibidi akubali kwenda kuongea na yule mzee aweze kumsikiliza. Wanasema tii wito kataa maneno, na Chioma aliamua kutii namna hiyo. Akafika pale akakaa, ambia hi, sema hi, vipi unaitwa nani? Chioma akasema nisikilize, yani toka umeingia hapa moyo wangu umedunda du du. Yani nimeshindwa kukosa tu kwenye chakula bali na kana watazama nyie hususan wewe. Sasa achana na huko, baada ya kuwa wamemaliza kuenjoy wanarudi zao nyumbani, wanakuambia rafiki zake na Chioma, wanamwambia Chioma, yani hii nafasi usipoteze na kuna pale kuna hela. Sasa jamaa ambaye anaitwa Jamali yuko zake anapigwa simu huko anadaiwa, anakuambia ngoja nipambane nitairudisha hiyo hela, haina shida. Najua yani ngoja niangalie ratiba zangu, kama nitaipata hela nitarudisha. Nakwambia rafiki yake naye amekaa karibu yake anasema maisha haya kwetu tutatoboa, hebu tuombe Mungu tuone kama Mungu atabless. Vijana inabidi tupambane tuone inshallah Mwenyezi Mungu atatupa kile kitu ambacho tunahitaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa achana huko, baada ya kufika nyakati za usiku tunaona bidada ambaye Chioma anakuja wakati wa kulala, anapokea simu mzee Arthur anakuambia hii hawezi kulala bila kusikia sauti ya Chioma. Anamwambia vipi umeshalala? Sema ya, anakuambia. Sasa baada ya siku kadhaa tayari akashachukua promise kwamba aweze kuonana na Chioma, wanaonekana tayari wako sehemu nzuri maeneo pale wanakula. Anakuambia mzee, akamwambia nisikilize, mimi nakupenda sana, toka siku nilivyokuona, nahitaji kuwa na wewe, yani mpaka moyo wangu unasisimua kweli kweli, hebu naomba nipe nafasi, hata kama umri wangu umeenda, lakini mimi nitajitahidi, nitakutunza, nitakulinda, then nitakuthamini. Na Chioma hakuwa na hali kubali, akasema okay sawa, na ukumbuke Chioma nyumbani kwao ndio hivyo wanadaiwa hela. Kwa hiyo siku hiyo alienjoy kweli kweli. Sasa anakuja nyumbani akwambia na furaha kweli kweli, akasema nimekutana naye yule mzee, lakini yani namuona kama vile mimi naye hatuendani, umri mkubwa, yani nashindwa mpaka nifanye maamuzi gani, yani ila nina shida sasa. Mwambia sasa una shida, kwa hiyo kupitia huyo huyo mzee unaweza kusolve shida zako. Anasema hebu fikiria. Wanakwambia Chioma nyakati za usiku hajalala bana, anafikiria kile kitu ambacho marafiki zake wamemwambia. Basi Chioma naye akasema basi sawa, ngoja tuone tutafanyaje. Chioma ilikuwa ni mida fulani, anaonekana pale anachukua simu anasema mbona kuna message ya hela yote hii imeingia. Wanakwambia yule mzee hata anatumia hela ashadhibitisha muamala. Hey, wazee wa mambo haya wanajua wanashanielewa. Akabidi ampigie simu, sema huyu ni rafiki yangu amempa account number yangu. Sasa ametumaje wakati hana account number? Nampigia rafiki yake akasema, vipi? Ya, mimi ndio nimempa account number, aliniomba ikabidi nimtumie namba. Ndio.
Ndio maana amekutumia hiyo hela. Kwa hiyo enjoy. Akasema mimi sijataka, mimi sitaki kabisa hela yake. Yule anitumiaje hela afu mimi sijamuomba? Ilibidi akate simu aweze kumpigia mzee Arthur, anampigia simu na yule mzee aweze kumwambia, "Wewe vipi, mbona unanitumia hela?" Nakwambia hey, rafiki yake na yeye hajapenda kweli kweli. Sasa Chioma kumbuka tayari ameshapata hela, ilibidi ni kwa baba yake mwambie, baba, tayari nimeshapata hela, kwa hiyo tunaweza kwenda kulipa ile deni ambayo unadaiwa. Anafika pale akasema kweli, sema yani mtoto wangu yani kabisa sikuamini kama unaweza kunisaidia hiko. Sasa Chioma ameshapata promise kwa mzee Arthur kwamba leo inabidi aje kumtembelea nyumbani kwake, na mzee Arthur wanakuambia alikuwa ameenjoy kweli kweli. Ghafla anasikia mlango unagongwa, ilibidi akwende kuangalia, je, ni Chioma au ni nani? Kweli anafungua mlango anakutana na surprise ya Chioma, anasema wow, bravo, wow, very beautiful. Nakwambia leo kwa kweli inabidi ukae hapa tu enjoy, na nimefurahi kwa uitiko wako. Nakwambia mzee anamsifia masifa yote. Achana na huko sasa, tutakuja upande mwingine, jamaa liko zake kazini, wanakwambia anapambana, ikumbuke maisha yake sio mazuri kiasi hicho, kwa hiyo inabidi apambane aweze kureceive hela ili aweze kuweza kuendesha maisha yake. Anapokea simu nyingine, nakwambia nimeshakwambia, hebu ngoja mnipe muda kidogo. Nakwambia jamaa anadaiwa hela na mambo mengine ndio hivyo, lakini kipato chake ni kidogo, kwa hiyo inabidi tupambane. Sasa Chioma huku na mzee Arthur yuko zake huku anambembeleza Chioma, nakwambia mimi nakuomba na nahitaji kuwa na wewe, nakwambia sitokutenda chochote, kwa hiyo kama umenikubali mimi nitafurahi kweli kweli. Sasa hapa sehemu ya kwanza ndipo nagonga besera. Je, Chioma ataendelea kukaa na mzee Arthur au ni sababu ya hela ndio maana ameamua kumkubali yule mzee Arthur ili maisha yake yaweze kuwa vizuri? Kitu ambacho nakukumbusha ni kucomment, kulike pamoja na kusubscribe ili tuweze kupata mwendelezo kwa maana ya sehemu ya pili hivi karibuni kutokana na mchango wenu. Mimi ni Bright King, bye.